Unaangalia JUU Media.
Excellency Mariam Mwinyi, the First Lady of Zanzibar, and she is also the founder and chairperson of the Board of Trustees of Zanzibar Maisha Bora Foundation. Let's give a round of applause to our
Rai yangu ni kwamba wakati umefika tujikite zaidi kwenye kufanya research. Mwani bado haujatambulika vizuri. Research zaidi tuone nini kiko ndani ya mwani, au mwani pia uko aina nyingi. Ni kwamba ni aina gani basi labda is the best kutumika kama chakula. Mwani inaweza kutusaidia namna gani kwenye mambo mengine yoyote, na swala zima tunajua la mazingira. Mwani ni source ya blue carbon. Kwa hiyo ni washauri pia wote tuendelee kutumia mwani na tuweze kusaidiana na hawa wamama waondokane. Mwani uwe ni chanzo cha fedha kwao, lakini mwani uwe pia ndio mkombozi wao katika swala zima la lishe duni Tanzania na duniani kote kwa ujumla.
Because we need to transform our food systems. We need to transform the food systems of Norway. We need to transform the food systems of Africa. And that is a huge opportunity for each of those 33 million small-scale farmers that can make a living stepping out of self-subsistence farming and becoming head of their own life and economic independence.
Pia tunaongelea kuhusu mwani ambao una virutubisho vingi. Kwa hiyo tuna produce wenyewe mwani alafu tunauuza nje, tunashindwa kuutumia kama chakula. Sasa ni hamu yangu kubwa kuona muda umefika kwamba mwani tuweze kuzungumzia zaidi na faida zake, ambayo hapa nimetaja tu kwa upande wa chakula. Of course, na moja kubwa pia ndio source ya income. Wanapata kipato hawa wamama, na anapopata mama kipato, maana yake ni kwamba ataweza kununua chakula pia kingine, ataiwezesha familia yake kuwa na afya njema. Kwa hiyo hata kuwasaidia kwenyewe tu kuongeza kipato ni njia moja ya kuwapeleka kwenye taifa ambalo lina afya njema, na kama sisi wenyewe tunavyosema Zanzibar Maisha Bora inasema ni quality life to every Zanzibari, ni maisha bora kwa kila Mzanzibari. Kwa hiyo tunataka tuitumie mwani itufikishe huko, tuieleze dunia, tuwaeleze Watanzania na kote kwamba mwani ina faida sana, tuweze kuitumia. Mwani ni mbolea, mwani ni cosmetic, mwani huko duniani tunakouza wengi wanakwenda kwa nia ya kuifanyia cosmetics na mambo mengine mengi. Actually, ukitaka kubaki kijana utumie mwani kwa sababu ina anti-aging effect kubwa sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.